Yoyote aliye hai, as long as una exist chini ya jua hili, hiyo ni mandate. Kumsifu Bwana ni lazima. Ina maana moja kwa moja nje ya kumsifu Bwana unadondokea katika nini? Katika adhabu, maanake unavunja sheria ya Mungu. Kwa hiyo sasa nilikuwa naweza kwa habari ya kingdom, sote tuko chini ya ufalme wa Mungu. Ina maana sasa unapokuwa chini ya ufalme wa Mungu, sharti lako ni kutii sheria yake, na sheria ya Mungu ni neno lake. Kwa hiyo tunapokuwa chini ya ufalme wa Mungu, yani under the kingdom of God, lazima tutii neno la Mungu. Nikupe mfano, hicho kitu kinachoitwa freedom ambacho watu wanadhani kwamba ni uhuru. Mimi nimekufundisha kweli, hakuna uhuru kwa mtu, acha kujidanganya. Freedom maana yake nini? Dom nimekwambia ni state or particular territory. Sasa kama free, free ni nini? Watu wanadhani free ni kuwa huru. Hapana, free yenyewe ina anaiongoza, yani ile freedom yenyewe ni utawala wa mtu ambaye kimsingi ni shetani. Yeye mwenyewe shetani alikuwa yupo chini ya ufalme wa Mungu. Ina maana yeye mwenyewe shetani wakati yuko malaika alikuwa compelled, alikuwa analazimishwa kutii sheria ya neno la Mungu. Baada ya kutafuta kujitafutia uhuru wake yeye mwenyewe, baada ya kuona sasa ameshindwa kukaa katika sheria ya Mungu, ama anaona yuko limited, anaona kama anabanwa, akajitafutia uhuru wake mwenyewe. Ile kujitafutia uhuru wake sasa akajikuta amedondoka katika adhabu. Kwa hiyo sheria fulani inapokuwepo, jukumu la mtu ni kufuata ile sheria. Kujitafutia uhuru wako mwenyewe nje ya ile sheria, automatic lazima udondoke kwenye kosa, na mwisho wa siku lazima uingie kwenye adhabu. Shetani mwenyewe alikuwa ni malaika, tena alikuwa malaika mkubwa sana. Baada ya kukosea ndani ya moyo wake kwa kuwaza ajiinue zaidi ya Mungu, alikuwa anaenda nje ya sheria, kwa sababu sheria ya Mungu inasema kwamba kila aliyeumbwa amsifu Bwana. Ina maana jukumu la kila aliye hai ni kumsifu Mungu, ni kumtukuza yeye Mungu, ni kumwamini, ni kumwomba Mungu. Yaani tunaongozwa na yeye, kwa hiyo lazima tumtii, tumwabudu yeye. Kwa hiyo shetani baada ya kuona sasa anatafuta uhuru wake mwenyewe, baada ya kuona hawezi kuambatana na ile sheria ambayo amewekewa na Mungu ya kumtii Mungu, ya kumsifu Mungu, ya kumwabudu Mungu, ina maana sasa akajitafutia mwenyewe room yake ya kujiweka uhuru ili atoke nje ya ile sheria. Sikiza nikwambie, huwezi kutoka nje ya sheria fulani ambayo ipo, lazima udondoke kwenye adhabu. Tunaona baada ya shetani kuwaza kwa kujiinua juu zaidi ya Mungu, moja kwa moja akadondoka mpaka chini, akashushwa mpaka pande za chini kabisa za shimo la kuzimu. Maandiko anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Siku zote mtu hahukumiwi kabla kwanza ya kuvunja sheria. Nimekwambia ukishavunja sheria fulani, kinachofuata pale huwa ni hukumu, yani adhabu. Kwa hiyo hukumu ya shetani moja kwa moja ilishafanyika since pale alipowaza kujiinua, alipokosea kwa kuvunja sheria ya Mungu, moja kwa moja ajikuta amedondoka, ameingia katika adhabu, na mwisho wa siku hiyo ndio ilikuwa hukumu yake. Kwa hiyo kuanzia pale ile nafasi aliyokuwa nayo shetani ikawa haipo tena. Kuanzia pale shetani amekuwa na yeye yupo katika territory yake ambayo hiyo watu wengi wanaita freedom. Kuna mambo mawili tu, kuna mambo mawili tu. Aidha utawaliwe na Mungu, uongozwe na Mungu, au utawaliwe na shetani, uongozwe na yeye. Kwa hiyo nimekwambia utawala wa Mungu unaitwa kingdom. Kwa hiyo utawala wa Mungu, wote wanaotawaliwa na Mungu wako chini ya kingdom of God. Na hao wanaotawaliwa na shetani na wenyewe wametengenezewa territory yao inaitwa freedom. Freedom maana yake nini? Kwamba wewe unachoamua kufanya chochote kwa kuvunja sheria, maana yake unatafuta uhuru wako. Na ndio maana Kristo alisema kwenye maandiko kwamba yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo ina maana ukichoka kuwa mtumwa wa sheria ya Mungu, automatic unajitafutia sasa wewe kwenda kuwa mtumwa wa dhambi, unaenda kujitafutia mwenyewe sasa na kwenda kuwa mtumwa wa shetani ambaye kimsingi ndo ana control hiyo territory.